Kutoka kwa Wakristo. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu.
Haya, mimi niko na swali, na swali yangu natoa ndani ya Qur'an. Muhammadi si mtume wa Mungu, ndio tunamkataa. Kwa hoja gani? Qur'an 4:79. Niulize swali, inasemaje?
Inasema wema uliokufikia
Qur'an inasema wema uliofikia Muhammadi umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya ambao umefikia Muhammadi umetoka nafsini mwa Muhammadi.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ehe, safi.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Hapo rudia vizuri. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Kwa hivyo kuna wale wanajiita nasi walimpeleka Muhammad kuwa mtume, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi wa kutosha. Hawa nasi ni akina nani?
Nashukuru sana kama ulikuwa msikivu tangu mkutano ukianza hapa. Alipoanza mada nilisema mimi natarajia aje aulize nasi ni kina nani. Kwani hamkusikia hiyo? Kama ulikuwa hapa lazima, yani huyu hakuna jambo jipya kwa nalo. Kwanza amekuja akasema Yusufu ako na dhambi kubwa.
Wakati ni
Tulia, tulia, shindano inaingia. Ndiye ninazungumza mimi hapa. Mwenyekiti, naomba hifadhi. Hifadhiwe.
Ningependa kuwaomba wanaosikiliza ya kwamba uamuzi utakuwa ni wako mwishowe. Kwa hivyo tumpe nafasi apate kujibu. Swali limeulizwa, lakini kujibu sio yenu, ni yeye. Asante.
Msomaji, kwanza kanitia dhambi.
mwalimu
Wacha kwanza tumweke mrudiko wa dhambi, kwani yeye ndiye hana dhambi huyu?
mingi sana.
Huyu ana nyingi, 7, 7:20, Mhubiri, hizo dhambi zako hapo.
7:20 Mhubiri.
Iko wapi hiyo hapo? 7:20. Madhambi uko nayo na Wakristo nyote mmejaa madhambi.
7:20 nasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu
Inasema nini? Bila shaka huyu ukimwangalia ni nini?
ni mwanadamu,
Ama amebadilika?
lakini nasikiaga wakiimba kondoo, sijui kama sijaelewa ni mwanadamu,
Wachana. Unajua anasema ingia ingia uwe moja ya kondoo. But huyu ni mwanadamu sio kondoo.
sasa sijajua, lakini aisi kondoo.
Teremka chini.
Inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Ndio. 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 Kwa hivyo hata Dasha ako na nini?
Ako na dhambi.
Na akisimama hapa awaambie watu hana dhambi itakuwaje? 1:8 waraka wa kwanza Yohana.
1:8 waraka wa kwanza wa Yohana.
Ukisimama hapa ujaribu kuambia hawa Wakristo hauna dhambi, sikiliza mambo, nakuwekea kizingiti na simiti. Pap, nafunika. Teremka chini.
Tukisema kwamba hatuna dhambi
Wewe ukiwaambia Wakristo kwamba hauna dhambi, utakuwa unajidanganya mwenyewe.
wajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Kwa hivyo hata Dasha kwa nini?
Ako na madhambi.
Msomaji, niliuliza andiko moja, Yesu ametumwa kwa dunia mzima, alitoa 17:2, watu wakapiga kelele.
Mwalimu,
Sikiliza vitu.
Yohana 17:2 inasema hivi,
Ndio ningekuwa nimebatizwa kama alijibu swali. Teremka chini.
inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Ndio. Ndio. Kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa
ili kwamba wote uliompa
awape uzima wa milele.
awape uzima wa milele. Wote uliompa, sio watu wote duniani. Teremka chini.
Inazidi kusema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu pekee wa kweli.
Ndio. Aha. Twende katika 5.
5, na sababu unitukuze mimi pamoja nawe kama kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Hao wote ambao wenye mwili ni watu wale waliopewa katika ulimwengu,
Walikuwa wako ukanipa mimi.
walikuwa wa Mungu akapewa yeye, na tuliona watu wa Mungu hasa ni Waisraeli. Hata ukisoma kitabu chao kinaitwa Talmud, they believe they are only people in the world, Israelites. Msomaji ameuliza nasi ni kina nani?
Mwalimu,
Nani hutumia majestical plural akisema nasi, sisi? Hao Ni kina nani? Kitabu cha Mwanzo 1:26.
Aya, Mwanzo 1:26 inasema hivi.
Imprimatur Bible. Hiyo ni Biblia ya kuwatia shindano, inaitwa Imprimatur Bible. Hii huyo hajawahi iona. Wewe uko na ya Kiafrika hiyo una. Teremka chini.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema na tufanye. Huyu Tudi anasema nasi tumekuleta kuwa mtume. Hao nasi ndio hao wanaosema na tufanye mtu. Hao ni kina nani? Maelezo yake ndiyo
Maelezo yake inasema hivi: kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema
inasema nini? Kwa hivyo hii nasi ni usemi wa nani?
wa Mungu wingi
Ndiye hutumia nini? Ndiye anasema tumekuleta kuwa nani?
mtume?
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi? Kwa hivyo wingi ni desturi ya Mungu kutumia. Teremka chini.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Badala ndio.
Je, sipo Mungu mmoja tu?
Mungu ni gapi?
Ni mmoja.
Ehe.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hilo.
Lazima jini mshindo hakuna. Teremka chini. Ndio. Ndio.
Wataalamu wengine hueleza kwa neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio. Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi wa fumbo hutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu
Ndio. Aha. Ni usemi wataka. Ndio. Ndio. Na kwa hivyo nasi hawa ni kina nani?
ni Mungu.
Msomaji, tunamaliza tukikaa chini 17:9 Yohana, tutafunga chapter 9 Yohana.
Mwalimu 17:9 Yohana.
Tunafunga mkutano. Tunaenda magharibi. Unajua tunaswali mbali. Matakahala unajua huko wewe. Tena ujasirimu tupatie mtoto wa Kiarabu, acha kukaa na Mkikuyu mmoja. Atakata. Teremka chini.
Mimi nawaombea hao,
Mimi naombea hao Israeli, siombei ulimwengu.
siombee ulimwengu.
Ati
Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu wa ulimwengu.
hao. Kwa hivyo Yesu si mtume wa nini? Fuateni Muhammadi. Kwa hivyo tunashukuru sana tumefika jioni ya leo, na mimi nimemaliza mada.
Asante sana, asante sana.
Mimi niko kuaga sasa, bwana mwenyekiti.
Sawa sawa sawa.
Tunashukuru sana kwa huu muda ambao tumepata, na nashukuru Imamu wa Manyatta Arab ambaye alifanya bidii akaweza kutupigia simu tuweze kuja katika mkutano huu, na kuna Waislamu ambao wanashirikiana na sisi kwa njia ya kisiri. Mwenyezi Mungu ndiye anawajua, wale ni mujahidina, hawajioneshi. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki na azidi kuwabariki, maana mujahidina hawajioneshi kabisa, wanafanya mambo yao kwa siri. Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia, na tunawaombea Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki Waislamu wote wa Kisumu, na pia ndugu zetu wa Kristo, Mwenyezi Mungu asiwasahau, awafungulie biashara zenu na nyinyi, awabariki biashara zenu ziwe kubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie amani katika nchi hii yetu ya Kenya. Yule ambaye anafunja amani ya nchi, Mwenyezi Mungu amuondoe. Yule ambaye anaweka amani ya nchi, Mwenyezi Mungu atuwekee karibu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia atupatie hekima sisi walimu ambao tunahubiria watu, ajalie tuwe na maneno yenye kufaidi raia, maneno ambayo yasiyokuwa na faida Mwenyezi Mungu ayaondoe katika vinywa vyetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho, sijui mada ya kesho ni ipi, mtatutangazia. Sisi tuko tayari hapa, tuko gangari, tumejitokeza bila kuwa na shida, na sisi sio maadui zenyu wala hatujaleta uadui. Uadui wetu ni wa kimaandiko tu, lakini kiubinadamu sisi ni marafiki, tunaishi kwa upendo na kwa amani, tuko pamoja. Lakini
Asante sana Mwalimu Yusuf. Mkienda mwende salama, tutakutana kesho inshallah. Mada ya kesho.
Haya, asante. Mada ya kesho. Mada ya kesho. Je, Yesu alisulubiwa akafa msalabani? Ndio mada ya kesho. Sawa eh? Kwa Waislamu tunaomba kesho mje mapema mapema. Saa 10 tuko hapa. Kuchelewa chelewa kama saa hizi kama leo hapana, kesho mapema. Haya, kwa hiyo sisi tunataka pia vile vile tuombe, na kama kuna Muislamu anataka kuokoka njoo nione hapa, nitakubatiza kwa jina la Yesu. Sawa eh? Yusufu, nimekwambia tuna mashini zimejaa store. Tunaona sasa zinakuja hapa.
Haya, tunataka tuombe. Waislamu pia mtulie. Nyinyi tumetulia tukawasubiri, pia nyinyi tulieni. Sawa eh? Haya, Mwalimu Dasha, weka kikao kwenye dua hao wanapoondoka, alafu tuendelee. Tulieni, hata mnaenda msikitini tulie hivyo.
Haya, tunaomba. Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Umetupa amani mpaka tumemaliza mjadala. Jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba pia uweze kutubariki pia nasi na pamoja na Waislamu pia uwabariki na uweze kujifunua kwao ili wakujue na wajitoe kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi, ili waweze kujiandaa kwa ajili ya kukulaki mawinguni unapokuja mara ya pili. Kuwa pamoja nasi kwa kipindi ambacho kinafuata, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Haya.
Kesho itakuja ikiwa kwa gari.
Sawa sawa.